Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Prophet Kanyari amekisema kuhusu Sheryl Gabriella, na hii ni baada ya video zake za uchi ziliweza kuwa leaked pale kwenye mitandao ya kijamii na ikapelekea Geoffrey Mosiria kuomba kwamba Sheryl Gabriella anafaa kukamatwa akuwe funzo kwa wanawake ambao wanajaribu kuwa famous kwa kutumia video zao za uchi pale, na hii ikaweza kupelekea Kanyari kwenda mbele na kumwambia Geoffrey Mosiria kwamba awachane na Sheryl Gabriella pale kwa sababu hakuli kwake na ni mwanadada ambaye anajitafutia pale. Na wadau, kwenye video za huyu mwanadada Wakenya waliweza kumpraise a lot kwa sababu waliweza kunotice kwamba huyu msichana alikuwa msafi kabisa, not only Kenyan men but Kenyan women ambao walienda mbele na kusema kwamba Sheryl Gabriella yani yeye ni msafi sana, si kama video nyingine za uchi ambazo huwa zinaanikwa pale hata mtu atamani kuziona. Wadau, hebu sikia jinsi ambavyo Kanyari aliweza kulecture Geoffrey Mosiria.
Wangapi wanajua Sheryl Gabriella? Mliona video zake akiwa hana nguo, exposed, eti alikuwa na boyfriend wakakosana, alikuwa ametumia boyfriend yake picha akiwa hana nguo, naye boyfriend sasa hiyo picha ameexpose, ameitupa kwa social media, watu waone ule tuliachana sehemu zake za siri zinakaaje. I know people they can take this. Let me talk. Maana watu wengine saa hii niko karibu kuandikiwa note na secretary ananiambia naongea sana. Let me tell you, hakuna mtu ambaye hana picha za mwili yake akiwa hana nguo ama akiwa you have it, ama ushaitumia girlfriend yako ama boyfriend yako. So I don't see anything bad ya kutukana huyu msichana online. Mosiria alisema ashikwe. Ashikwe for what? That's a weakness na ni problem. Kila mtu hapa ako na ka weakness kake. Kwa hivyo wewe Mosiria unasema Gabriella ashikwe, wewe wachana na Gabriella wewe. Wacha Gabriella aishi maisha yake. Kila mtu ana weakness yake. Ukweli ama uongo? Itaku.